Tunafahamu kwamba penzi la Harmonize pamoja na Kajala tayari ni kama limeingia hivi jini mkatakamba, na watu wengi sana wanatamani kufahamu sababu ni nini ambazo zimeweza kusababisha mpaka Kajala akaamua kumwunfollow Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, na wengi mashabiki sana wa Harmonize wamekuwa wakiulizia tatizo ni nini, na mimi niko hapa kusogezea nikwambie kile ambacho kimeweza kusababisha mpaka Kajala akaamua kumunfollow Harmonize, na ni kitu ambacho kiukweli kinasemekana penzi limekufa. So nikukumbushe tu kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch. Sasa bwana, usiku wa jana nilikusogezea habari ambayo inaonyesha jinsi gani ambavyo Kajala ameamua kuchukua maamuzi magumu kwa kumunfollow Harmonize, lakini pia kufuta baadhi ya picha ambazo zinapatikana kwenye ukurasa wa Kajala wa Instagram. Zile picha zote ambazo walikuwa wamepiga wakiwa Zanzibar, wakiwa maeneo mbalimbali, wanaenjoy, wanakula bata, mwanamama Kajala ameamua kuzifuta. Sasa kinachosemekana ni kwamba eti Harmonize bwana pamoja na kuwa kwenye mahusiano na Kajala, kulikuwa kuna vitu vingine nyuma ya pazia ambavyo vinaendelea. Hizi ni story ambazo zinasemekana kwa wambea mbalimbali. Tumeona watu ambao walikuwa hawapendi penzi la Harmonize na Kajala lisiendelee wamekuwa wakizungumza hayo. Nimepitia peji mbalimbali na wengi wanasema Harmonize amefumaniwa, ni fumanizi ambalo limeweza kusababisha Harmonize aweze kuachwa, kuchezea unfollow kutoka kwa Kajala. Na sababu ambayo inasemekana hapa ni Paula, kwa sababu tunafahamu Paula ni mmoja kati ya mtoto wa Kajala ambaye pia aliweza kutrend na skendo ambayo ilikuwa inamhusisha yeye pamoja na Rayvanny Vanny Boy, lakini pia hayo mambo yakawa yameisha. Sasa kinachosemekana ni kwamba eti Harmonize bwana alikuwa anamtaka Paula na sio Kajala. Sasa hizi story mbona haziingia akilini kabisa? Nimejaribu kufikiria, kujaribu kusogeza haya matukio huenda yakawa ya ukweli, lakini akili inakataa. Natamani sana kufahamu, natamani sana tuyajenge haya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kinachoonekana ni kwamba Harmonize kuna baadhi ya messages, kuna baadhi ya picha ambazo aliweza kumtumia mtoto wa Kajala ambaye ni Paula. So Kajala akaweza kuziona, na baada ya kuziona sasa Harmonize akaamua kufukuzwa kwenye nyumba ambayo alikuwa anaishi na Kajala. Hizi stories za moto sana, zinahitaji uwe na moyo fulani hivi wa kiutu uzima. Lakini pia kwa upande mwingine kumekuwa kuna rumors mbalimbali. Tunaona baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba Kajala ni mwanamke ambaye mara nyingi hadumu kwenye mahusiano na vitu kama hivyo. Hizo ni stories za watu ambazo walikuwa wanaongea. Lakini sasa hii imekuwa ya moto sana, eti ni kweli Harmonize alikuwa anamtaka Kajala, na inasemekana Harmonize alikuwa anamtaka Paula, na inasemekana Harmonize alikuwa na Kajala ili kutengeneza ukaribu na Paula. Sasa haya mambo mbona kama magumu sana. Tatizo ambalo liliweza kutokea la Rayvanny pamoja na Paula, Harmonize aliweza kulisimamia, aliweza kuzungumza sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii na kuonyesha anakemea hicho kitendo, kwa sababu tunafahamu Paula ni mwanafunzi, ana element za wanafunzi, hatujui kama kaenda shule au vipi, lakini element za student zipo, lakini pia ni mtoto mdogo. Kwa hiyo ndio maana tulimuona Rayvanny mara kaenda polisi, Harmonize kaenda polisi, Kajala akampeleka mwanae hospitali kupima na vitu kama hivyo. Mambo mengi sana aliweza kutokea hapo katikati. Sasa inakuwaje tena Harmonize anaingia kwenye huu mtego mwingine ambao unasemekana kwamba yeye alikuwa anamtaka Paula na sio Kajala? Wewe unafikiri ni kweli? Lakini tupige kwanza story, tuzungumze kidogo kutokana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea, kwamba Kajala kuweza kumunfollow Harmonize ni kwa sababu hizo ambazo zimeweza kutokea, kufuta picha zake ni kwa sababu za yeye kuweza kumtaka Paula. Labda tujaribu kufikiri, huenda kuna sababu nyingine ambayo inaweza ikawa imesababisha Kajala akamunfollow Harmonize na isiwe ya Paula, kwa sababu ukirudi nyuma, ukienda mbele, Paula tunafahamu jinsi ambavyo Harmonize aliweza kufuatilia hiyo kesi ambayo kiukweli ni kesi ambayo iliweza kuwasimamisha Watanzania wengi sana, na wengi sana walitamani kufahamu kitu gani ambacho kimetokea baada ya Rayvanny kuweza kusambaza zile videos ambazo zilikuwa zinamuonyesha akiwa na mtoto wa Kajala ambaye anafahamika kama Paula. Sasa hiki ambacho kinaendelea bana kwa Juma Lokole kule, yeye amesema sababu ndio hiyo. Sababu ni kwamba Harmonize alikuwa anamtongoza mtoto wa Kajala ambaye anafahamika kama Paula, na Kajala akaweza kuona, na kiukweli inasemekana picha ambazo alikuwa anamtumia ni picha mbaya.
Haya mambo yanahitaji moyo sana rafiki zangu, na kiukweli yanahitaji pia uwe na kifua kipana, kwa sababu kama mama unafikia hatua ya kwamba tayari mwanaume wako anamtaka mtoto wako bana, inakuwa ni ngumu sana kuweza kuelewa, na ikiwa tu umeweza kufall in love, labda tuseme Kajala amempenda sana Harmonize alafu imefikia kwenye stage kama hiyo, inakuwa ya moto sana. Lakini pia wengi waliweza kusema kwamba mahusiano ya Harmonize na Kajala sidhani kama yanaweza yakafika yakadumu kwa muda mrefu, kutokana na jinsi ambavyo Kajala tayari alishapitia mambo mengi sana, na wengi walisema huenda Harmonize akatulizwa na Kajala pale akawa ametulia zaidi, kutokana na jinsi ambavyo Kajala ni mkongwe kwenye game ya mahusiano, amepita mambo mengi sana. Yaani ni kwa umri, kwa mambo ambayo ameweza kuyafanya Kajala ni mengi, lakini pia jinsi ambavyo tunafahamu stories za Kajala ambazo zimetokea huko nyuma. Kwa hiyo ni mambo mengi sana ambayo ameweza kuyafanya. Kwa hiyo alipokuwa kwenye mahusiano na Harmonize, wengi waliamini Harmonize atatulia, lakini pia hata muonekano wa Harmonize uliweza kubadilika na aliweza kuchange kwa asilimia kubwa sana, kuanzia mnyoo na vitu kama hivyo. Lakini pia ukiangalia jinsi ambavyo walikuwa wanaspendi maisha yao, ni kitu ambacho kilikuwa kinawafanya watu wengi sana waweze kuamini kwamba haya mahusiano yatakuwa ya moto, yatadumu kwa muda mrefu sana, na ni mahusiano ambayo huenda yasingeweza kuvunjika kwa kipindi kifupi, kutokana na jinsi ambavyo hawa walikuwa wanaishi na jinsi ambavyo walikuwa wanatuonyesha sisi jinsi ambavyo wanaendelea kuspend maisha matamu. Yaani ilikuwa haijalishi kwamba Kajala na mtoto mkubwa kiasi kile, lakini Harmonize alikuwa amefall in love na Kajala pia anaonekana anampenda Harmonize, na wao hawajawahi kukaa mbele na kuzungumza, ila tu wamekuwa wakiitana ma best friend, unajua partner, sijui nini. Kwa hiyo kuna lolote linaweza likatokea. Lakini pia nimepita kwenye ukurasa mmoja wa Instagram, nimekutana na comment ambayo huenda pia inaweza ikawa ni kweli, labda eti inaweza ikawa ni kiki pia, kwa sababu ukiangalia mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni Harmonize. Amekuwa akitrendi sana, amekuwa kila siku anazungumziwa. Kwa hiyo ukitaka kufuatilia kwa ukaribu zaidi unaweza ukagundua huenda pia hili swala la Kajala kuweza kuchukua hii hatua kubwa ya kufuta picha zote za Harmonize, kumunfollow pia, inaweza ikawa kuna kitu hapa kinaendelea, kwa sababu kuna album ya Harmonize, lakini pia kuna nyimbo ya Harmonize tumemwona akiwa location anashoot na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo sisi hatuyafahamu yako nyuma ya pazia. Lakini kwa swala la Harmonize kuweza kutoka kumtaka Paula na kumtumia picha za ajabu, kidogo inakuwa ina kizungumkuti. Tunatamani kufahamu ikiwa ni kweli, lakini pia tutaendelea kukuletea update. Lakini swala kubwa ambalo limekuwa likizungumzwa kwamba kilichosababisha Kajala aweze kumunfollow Harmonize ni hayo matukio ya yeye kuweza kumtaka mtoto wake ambaye anafahamika kama Paula. Sasa sijui maoni yako ni yapi? Unahisi ni kweli au kuna stories zingine ambazo zinaendelea kwenye mitandao huko ya kijamii, au kuna kitu kiko nyuma ya pazia ambacho wewe pia ukifahamu na unatamani kukifahamu? Dondosha comment yako hapa chini, lakini pia endelea kusubscribe na kutufollow kwa sababu tutaendelea kukuletea update zote ambazo zinahusiana na hili swala, tukiwa bado kwenye siku 21 na tumebakiza siku kadhaa hivi tuweze kumaliza maombolezo ya hayati Dr. John Pombe Magufuli ambaye alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 5.